Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Piga filimbi, mechi imeisha. Mashabiki wa Yanga wote hapa Azam Complex walalamika kwelikweli, muda sio rafiki kwa burudani ya Young Africans.
Kwani
Kama itawapendeza sasa, kuanzia sasa hivi shirikisho la mpira wa miguu CAF tutawasiliana nalo, tutawasiliana pia na bodi ya ligi, ikiwezekana kuwe na dakika 90 ambazo ni utaratibu wa kawaida wa kimpira duniani, alafu mechi za Yanga kwa kujali matatizo ambayo wako nayo Watanzania kwenye utafutaji, kujali matatizo ya mahusiano ambayo wako nayo Watanzania kwenye nyumba zao, kujali matatizo ya wanafunzi ambao wanakula ada, kujali pia matatizo ya mabinti wadogo kama nyie ambao kila siku mnaachwa. Mechi za Yanga ziwe na dakika 30 maalum kwa ajili ya kutoa burudani kwa Watanzania. 90 za kisheria zimalizike, alafu tupewe 30 sasa kwa ajili ya kutibu matatizo ya watu. Kwa hiyo tunatamani mechi ijayo siku ya Jumanne JKT Tanzania tutamaliza 90, alafu tuwe tukate kiu cha Watanzania. Ni dhambi kweli kweli kumtazama Profesa Pacome kwa dakika chache. 90 zenyewe hazitoshi. Leo mmemwona Maxi Mpia Nzengeli kwenye kilele cha Maxi Day kafanya mabalaa makubwa kweli kweli. Muda hautoshi. Muda kama ungeendelea kidogo, Max alikuwa anapata hat-trick ya assist na hat-trick ya magoli. Kwa hiyo niombe na nyinyi ndugu zangu waandishi mpaze sauti sasa kwa mechi za Yanga zinahitaji dakika 90 na 30 special package ya kutibu matatizo ya Tanzania ambayo tunayapitia.
Okay, sawa. Ukiachana na hiki ambacho kimetokea leo, taarifa yani naweza kusema story kubwa ni nyinyi kwenda kwenye hatua inayofuata ya mashindano ambapo mtakwenda kuwa pia kukutana na El Merreikh ambao pia ni wapinzani ambao mmeshawafahamu tokea jana. Pengine
Nasibu unazunguka. Story kubwa ya leo ni Maxi Day.
Tuambie kwanza kuna
Angalia kwanza mwitikio wa mashabiki wa Young Africans leo kuanzia asubuhi. Hatuzungumzii hapa Azam Complex, tunaizungumzia Tanzania. Angalia Zanzibar, angalia Dodoma, angalia Mwanza, angalia Shinyanga. Wananchi, mashabiki wa Young Africans, kila ambaye alikuwa ameamka leo, alikuwa ameamka amechomekea. Wako tayari kwa siku ya Max. Imekuwa siku kubwa na siku ya kipekee kabisa ambayo sasa imetufungulia fursa ya kuwa wabunifu zaidi, kutengeneza vitu vizuri zaidi kwa ajili ya kutengeneza brand za wachezaji wetu. Leo hii kwa mchezo mmoja wa dakika 90, Tanzania nzima imemfahamu Maxi Mpia Nzengeli. Mchezo mmoja dakika 90. Kwa nini? Kwa sababu mtu mmoja ambaye ni bodaboda ampige zake Yanga amechomekea, angempakia abiria leo, angemwambia vipi wewe umependeza, ambia leo ni siku ya Max. Max ni nani? Max ni muuaji yuko Young Africans. Kwa hiyo kila mtu leo anapeleka ujumbe. Kwa hiyo tumemuuza leo Maxi Mpia Nzengeli hapa Tanzania kote. Kesho kiamka asubuhi, kila mtoto nchi hii, kila mtu nchi hii anamjua Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo tunaamini huu ni mwanzo wa kuendelea kutengeneza brand za wachezaji wetu kwenye michezo inayofuatia. Nimepokea maombi mengi sana ya Watanzania, mashabiki wa Yanga wakitaka tumtaje mchezaji ambaye anafuatia. Wengi wanasema tutengeneze siku ya profesa, wananchi wako tayari kupiga bleach.
Eh?
Wananchi wako tayari kupiga bleach. Na nikitazama ndugu zangu waandishi wa habari, bleach zinakaa humu.
Eh.
Nyinyi nywele zenu bleach zinakaa. Na unajua tofauti ya bleach sio nywele nyeupe. Unajua kuna watu wana nywele zina vumbi. Nazungumza bleach ya Profesa Pacome, tutaangalia. Lakini pia nimepokea maombi mengi na haya mahususi kina dada wakiniambia tuandae Key Day Aziz Ki. Sasa sijui ana lengo gani Aziz Ki.
Yaani Aziz Ki.
Amenitumia sana message bana, andaa Key Day, tuna vinjunga tumeviandaa kwa ajili ya kuvivuta.
Mambo ya kubana patakalika humu.
Sasa nasubiri na mimi nione. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia tutakuja na nani, lakini hii ni itangaze hapa maalum kabisa. Ni package kwa ajili ya michezo ya kimataifa tu. Kwenye ligi tutakuwa na vitu vingine, ila mechi za kimataifa tutakuwa tunaziuza kwa ajili ya kubrand wachezaji wetu. Kwa hiyo bwana Nasibu, story kubwa ya leo ni Maxi Day na imeenda kweli kweli.
Ukiachilia Max Day, watu wanakuja na kitu kikubwa zaidi cha kusema kwamba Max Day imekuja na goli la dakika ya 7 na jezi yake namba 7. Ilikuwaje? Alikuwa amejipanga na hesabu dakika au na kitu gani ambacho kwa kime
Hili wala halihitaji ramli. Performance ya Max leo, unajua wakati Engineer Hersi amefika hapa, alienda moja kwa moja kwenye vyumba kubadilisha nguo wachezaji. Na ulikuwa na engineer amepiga vidogo akapendeza akaichomekea vizuri hivi.
Kimax?
Akamwambia Max, mimi leo nawakilisha mamilioni ya mashabiki wa Young Africans. Toka umekuja nchi hii una assist tu. Watu hawajasherekea magoli yako. Leo tumeweka siku maalum, nenda katupe raha.
Kwa Max toka anatoka pale atakuja huku uwanjani, anajua kabisa leo natakiwa niwafurahishe mashabiki wa Yanga. Na uzuri klabu yetu imejaliwa upendo, wachezaji nao wakawa wanamsupport. Uliona picha pamoja wamepiga wote, wamechomekea. Kwa hiyo tunaamini huu ni mwanzo wa kumotivate pia wachezaji wetu kuja kuperform vizuri kwenye michezo ambayo watakuwa wanaicheza.
Mbali na kutinga hatua inayofuata, lakini pia ushindi huu mnono, Max Day imelipa kwa kiasi gani?
Kwanza ushindi huu wa goli 5 za leo umepandisha standard yetu. Na nitamke hapa kwa mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga. Kesho asubuhi inshallah ukiamka, itakuwa ni weekend kesho. Usijipe stress za kujadili mpira na watu wenye standard ndogo. Yaani kwa mfano ukutane na shabiki wa Azam muanze mjadala wa football, utakuwa unaikosea sana siku yako. Kesho ukiamka ukikutana na shabiki wa Azam, ukikutana na shabiki wa Kolo, akianza stori za mpira usibishane naye. Cha kufanya ni rahisi sana. Unamtazama usoni, unachomekea. Ukishachomekea unaendelea kumtazama. Huna haja ya kubishana naye. Ukichomekea tu ujumbe unafika kwamba wewe sio level yangu. Siwezi kujadili mpira na mtu ambaye amekaa kwenye mashindano ya kimataifa kwa siku 4. Haiwezekani.
Hiyo silaha kubwa mno.
Yaani wewe tu shabiki sio unataka kama mimi kutana na Zaka pale. Hatujaongea sana. Mambo nikamwangalia, mbona unisemeshe, nikaanza kuchomekea. Kachomekea nikamaliza, Zaka ame panic. Mbona uniongeleshe? Nikamwambia sana naongea nini na wewe Zaka? Unaongea tujadili nini? Ni wewe tujadili nini? Unaona ndugu yangu pia Ahmed naye amenitafuta. Bwana vipi? Sasa yuko mbali, tutakutana naye kesho naye. Ni kuchomekea tu, sio level zetu hizo. Sisi level yetu sasa hivi tusubiri hizi hatua za mbele mbele zinazokuja hizo. Tukutane na watu, tuonyeshe vitu vyetu. Hapa kwa Tanzania, hapa kwa hizi timu za hapa hizi sijui hawa Azam, hapana. Wala tuambie mashabiki wasitumie muda wao sana kubishana na hao watu. Wewe chomekea tu, atakuelewa kwamba hutaki kuongea naye, sio level yako.
Ali Kamwe hivi sasa ni 5-5 tu. Ligi kuu bao 5 huku bao 5. Ni kwamba ni ajenda ambayo ipo ndani ya klabu kwamba lazima tupate ushindi wa goli.
Ajenda ni 10. Ajenda ni goli 10. Hatujazipata bado. Malengo tuliyokuwa nayo ni kamba 10. Siku mtu azinywe hapa. Ndio malengo yetu hayo.
Nani
Tunaendelea atakuja tu mtu mbele hapa. Hapa mbele atakuja mtu. Kamba 10 zitaingia. Bwana afisa usalama wa CAF. Ndugu yangu, kwema? Tumemsomesha sisi yule. Leo ananitoa kwenye interview.
Ulisema Yanga Complex lazima watu.
Yanga Complex.
Mtuzimia taa, umewahi.
Wazo hili mpaka sasa limefikia wapi la kupaita hapa Yanga Complex mpaka malize mshindano?
Zaka amenijia juu. Sema unaniharibia uwanja wangu. Amenijia juu. Kwa hiyo tutaendelea kupaita Azam Complex. Zaka amenijia juu kweli kweli. Ndugu yangu anataka kuniibia uwanja. Ameniibia mashabiki, ameniibia kila kitu, na sasa ananiibia na uwanja. Bwana Sibu, tunakwenda hatua inayofuatia na hili ni swala la mwisho. Afisa usalama wa CAF tulimsomesha kwa hela zetu amekuja kunitoa hapa. Tunakwenda kwenye hatua muhimu kweli kweli, klabu yetu inakwenda kuicheza. Hatua huyu amekaa kiusalama usalama, nikajua naye amenifuata nini. Hatua inayofuatia ni
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.